Mambo mengi kijijini kwetu, chawi unatesa watu, chawi unafanya Kunde anapata shida shida. Uchawi ni mbaya wala hauna faida, kijijini visa majanga, wachawi fitina na wanga. Huku amani hakuna kijijini kwetu.
Kunde, Kunde, unaonekana una hofu sana mdogo wangu.
Ni kweli kaka, kipo kinachonitia mawazo.
Chawi unatesa watu, chawi unafanya Kunde.
Nilishikwa mguu. Baada ya kuangalia kwa makini, niligundua chini kuna maiti.
Basi hadithi unaohadisia imeshahadithika. Huo ni uchawi wa zigara. Na kwa nini wewe sisi katika familia yetu?
Unamaanisha nini kaka?
Kauli imekaulika. Wewe ni mgeni mdogo wangu, wamekukaribisha.
Wifi yangu Kunde. Karibu.
Oh, kipenzi, karibu sana.
Asante.
Bebe, bebe, rudi, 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 rudi. Haya, safari ya wapi saa hizi?
Mama na wewe umeanza sasa.
Ah, wewe usinipangie masharti. Vyombo umeosha? Yaani vyombo hujaosha, kupika hujapika, chochote hujafanya afu unaondoka. Kwanza unakwenda wapi?
Mama na wewe sinaenda kwa kina Kunde tu hapo. Si unajua ametoka mjini mama. Kwa hiyo kuna vizawadi naenda kuvichukua na kuletea mama.
Wewe, mimi nashindana nawe kitu kimoja tu kwenye uchafu. Hapo kuna uchafu, hapo ndo tunashindana. Uchafu mimi sitaki. Utaolewaje mtu mchafu? Ha?
Mama na wewe naenda kuchukua hapo vizawadi, Kunde ametoka mjini. Kwa hivyo vizawadi nikikuchukulia tunaenda kuletea mama yangu.
He? Kwani alienda mjini karudi? Alienda mjini karudi? Ha, sasa hapo hapo katika zawadi hizo nichagulie kakanga. Nichukulie kakanga. Ukija hivi hivi mimi sitakuelewa, sawa?
Wala usijali mama yangu. Kwa hiyo mama na vyombo si utaviosha?
Ah, kama ukija na kanga vyombo naosha. Ukija na kanga vyombo naosha.
Haya mama.
Hata kukuosha na kuosha. Haki ya Mungu mbele ya kanga. Hata ungekuwa ungefanyaje wewe? Hii. Kama nimekaa mlangoni, hii lazima riziki. Nisogee hapa.
Odi odi odi, wenyewe wenyewe.
Oh, mpanya.
Ah, Tanganyika, asante sana bwana,
Karibu bwana. Ah, nakuwa safi safi tena. Tunajua tena ubachela.
au sio? Na wewe mpaka leo unasubiri nini wewe?
Ah, ndugu yangu, wana kwenye wako wapi? Vipi?
Sawa, vipi ndugu yangu, mambo yasemaje?
Safi, karibu sana. Alhamdulillah.
Ah, tupo bwana.
Ndio.
Ah, Tanganyika, nataka tuzungumze kidogo.
Hebu kama hapo tuzungumze vizuri bwana. Leta habari.
Kuna jambo zito sana limenileta ndugu yangu, ambalo linatoa nyumbani kufika mpaka hapa kwako. Huwezi amini, uchawi wa Zigara umerudi tena hapa kijijini.
Mpanya, umeanza. Acha masiara yako. Zigara
Ndiyo, na taarifa hii ya kwanza nimeipata kwa ndugu yangu Kunde.
sawa. Inaonekana kuna kwenda ndani yake. Sasa mwenye majibu yote ni mzee Tumbalingala.
Uchawi una mambo mengi kijijini kwetu. Uchawi unatesa watu. Uchawi unafanya Kunde anapata shida shida. Uchawi ni mbaya wala hauna faida. Kijijini visa majanga. Uchawi ni mbaya wala hauna faida. Kijijini visa majanga. Wachawi fitina na wanga. Huku amani hakuna kijijini kwetu. Zagala,